Oza, hapa ni Kisaka mwenyewe, najaribu kusema hivi, watu wote wa Western, tunaomba tukuwe waangalifu sana. Hata kama Wetangula atatolewa ama atafanyika nini, tukue tu wapole, tuwangoje kwa kula. Wetangula na kuomba, kama hiyo story unaona ni tunasikia sikia, unajua ukisikia sikia kitu inakuwa labda ni kuna rumors. Kama unaona wanataka kukufanya mbaya, wewe jiamue tu, jitoe, kuja hapa tuunge Natembeya mkono, tusonge naye mbele, tuunde chama moja. Unajua wewe Wetangula bila ulikataa kuvunja chama yako, hapo ndo Ruto waliona mambo yako umsikii. Sasa mimi nakuomba Wetangula, toka tu huko mapema, mkuje tusupport Natembeya, tuunde chama moja huko Western, chama kubwa sana, Waluhya wote waingie ndani. Mtu yeyote msimunyime tiketi. Mtu mwenye anajisikia kusimama, mtu atakuwa na umaarufu na wananchi wake. Tukue nyuma Natembeya, tumsukume mbele, tutafute wabunge kama kina Peter Sarasi. Kama hao tuweke mbele, wasimame, watuongoze, tupate maendeleo. Unaona Peter Sarasi anachapa kazi, anashindwa yeye anatoa wapi pesa kama wabunge wengine. Wabunge wengine naona wafanyi kazi. Peter Sarasi akanang'ang'ana mbaya sana, kako na msimamo. Ndio hata kama kana kunywa kunywa pombe lakini kanafanya kazi. Afadhali mtu kama huyo tuchaguliwe, Mungu tuletee watu kama hao. Tafadhali tuchague walevi. Walevi ndio tunaona wanaweza tusaidia. Hao watu wenye wanasema watu wameokoka, hii maneno tu ndio tu kusikia mtu mwenye ati mwenye anaokoka na kusema sema kwa kanisa anasema ati ameokoka na ndo wanajificha kwa Mungu, kumbe ni mikora. Hata sisi tunajua Mungu. Kama uko na roho ya utu huwezi fanyia wananchi hivyo vile tunaona mnafanyia watu. Tuko na chama moja. Hata tukienda nini mahali kuongea unaona kama Zaira ila. Yeye ako tu sawa. Yeye ndo anasikika sana. Sisi wengine ni kusukuma wengine waunde machama tu, alafu sisi tunakaa tu kama wajinga. Hiyo ujinga wa Luhya tafadhali mjaribu kuamuka. Tukuwe na chama yetu. Hata tukienda muungano yoyote, tukuwe na chama yetu. Tunasema nini yetu iko wapi? Tumekuja na kura fulani, ndio hii kura yetu. Na unaenda na wananchi, usiende ati viongozi bila Gachagua alienda peke yake. Na nasikia aliambiwa usiende. Hata tumekuja kuona hii Kenya inafaa deputy akuja na chama yake, president akuja na chama yake. Ndio tuone hii furugu itatokea wapi. Sababu deputy akikuja na watu wake atakuwa na wabunge wake. Tunataka ikue hivyo sasa. Hii maneno ya kuenda kwa chama kama kondoo hivi, inafaa tufunguke macho. Gachagua hii mambo ya kuimpeach Gachagua imetufungua macho. Tafadhali Wakenya wote muangalie na mjiangalie vizuri sana. Kama Waluhya wetu nawaambia tukue na msimamo. Tunawaambia hakuna kurudi nyuma, tung'ang'ane hivyo, hata sisi tuungwe mkono. 2027 si tafadhali. Yeah.